Yes. Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu wa Kristo. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nizungumzie EQ. Sasa nitaizungumzia EQ katika usimple zaidi ili iwe ni manufaa kwako wewe ambaye ndo mara ya kwanza kabisa kufanya music production au kufanya mixing au ndo mara yako ya kwanza kabisa kuanza kuitumia EQ au ndo kwanza unaanzaanza. Sasa EQ ni kitu kidogo sana lakini kina kazi kubwa sana katika mziki mzima kwa ujumla, kwa sababu ukiifanya vizuri EQ basi mziki wako unakuwa ni clear au unakuwa ni msafi, unakuwa hauna kelele kelele za aina yoyote ile, kwa sababu simple au simply kazi ya EQ ni kushape tone ya instrument kwa either kukati frequency ambazo hazitakiwi na kuboost frequency ambazo zinatakiwa katika hiyo instrument husika, kama ni vocal au kama ni kick au kama ni snare au ni kingine chochote kile. Sasa nisizungumze sana, twende moja kwa moja umsikilize msanii alichokiimba alafu tuanze kumfanyia EQ. Kumbuka hapa sifanyi mixing nzima kwa ujumla, ila naizungumzia EQ peke yake, kwa sababu inapendeza zaidi kama ukifahamu kila kitu kimoja kimoja kivyake, ili baadaye unapokuja kufanya mixing nzima kwa ujumla basi ufahamu kwamba okay, nafanya hichi na kwa nini nakifanya, ili mwisho wa siku basi upate matokeo ambayo ni mazuri zaidi na muziki wako ukapate kuuzika sokoni. Sasa basi tu play afu tumsikilize msanii alafu tuendelee.
Domo lipsi denda koni ya kulamba sema miguno kisandawe ulivyo kimwana pigo za kuwinda sina. Mwenzako shajipanga japo za kuganga sema ili niishi nawe wanichezesha vanga pigo za kudanga huna.
Sasa EQ zipo za aina nyingi, kuna dynamic EQ, kuna graphic EQ, lakini EQ ambayo ni best sana hasa kwa yule ambaye anakuwa anaanza kufanya music production au kufanya mixing inakuwa ni parametric EQ, ambayo mfano wa parametric EQ ni kama hiyo unayoiona. Sasa uzuri wa parametric EQ yenyewe inakuwa inakuonyesha kwamba activity zaidi katika instrument yako zipo kuanzia frequency ipi mpaka ipi, ili basi ujue kabisa kwamba ni wapi ukate na ni wapi uboost. Sasa uzuri wa hii Pro Q3 yenyewe inayo yote hayo ambayo ninayazungumzia, lakini vile vile unao uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaitwa hunting, yani kwamba unakuwa unapita katika frequency moja baada ya nyingine, alafu unakuwa unasikiliza kwamba ni wapi kuna hitilafu ili upapunguze, na ni wapi ambapo kuna ladha au kuna presence katika hiyo instrument ili basi upaboost, alafu upate matokeo ambayo ni mazuri katika hiyo instrument yako. Sasa tu play alafu tuanze kufanya EQ.
Domo lipsi denda koni ya kulamba sema miguno kisandawe.
Sasa vocal kama vocal yenyewe huwa kuanzia frequency ya 100 kurudi nyuma, panakuwa hakuna activity yoyote. Sasa ni eneo ambalo inapaswa kulikata, kwa sababu kwa mfano, kabla sijaendelea kwanza mbele, hebu tuondoe kuanzia frequency ya 100.
Ulivyo kimwana pigo za kuwinda sina. Mwenzako
Kama unavyosikia kuanzia 0 mpaka 100 hapa, mpaka 100 na kitu, hakuna chochote kabisa ambacho kinaendelea. Sasa ili eneo kama ukiliacha usipoliondoa, unaweza ukawa unasikia kama vile mix yako ipo poa, lakini baadaye ukija kufanya mastering utakuwa unasikia kama vile mastering haipo, yani mziki mzima kwa ujumla haupo clear kwa sababu ya haya maeneo ambayo haukuyaondoa. Sasa utakachokifanya hapa, tuondoe kwanza hii.
Danga sema ili niishi nawe wanichezesha vanga.
Utakachokifanya utakuja hapa sasa. Uzuri wa hii ni kwamba unaweza ukakata sehemu yoyote ile, tofauti na graphic EQ ambayo yenyewe inakuwa imesha kuwekea tayari pale knob kwamba Labda zinakuwa ni targeted au zinakuwa ni special kabisa kwa ajili ya frequency husika. Sasa kama pengine tatizo lipo katika frequency ambayo ni pembeni kidogo na knob, basi utakuwa umeshindwa kufanya either kukati hilo eneo au kuliboost hilo eneo. Sasa hapa unao uwezo wa kutengeneza point sehemu yoyote ile, alafu ukaifanyia either cutting au boosting. Sasa basi, cha kwanza kabisa itabidi kuondoa hii tunaita low end ambayo ni kuanzia frequency ya 0 mpaka 100.
Pigo za kudanga huna. Ni kama
Binafsi napenda kutengeneza slope iwe kali zaidi hapa.
Kama meokota domo lipsi denda koni ya kulamba sema miguno kisandawe.
Kumbuka hii frequency kuanzia frequency ya tuseme 20 mpaka 100 hapa inakuwa ni special kabisa kwa ajili ya instrument kama kiki, bezi na vingine ambavyo vina nature kama hiyo ya kiki na bezi, vyenyewe vinakuwa vinachukua nafasi katika eneo hili. Kwa hiyo jinsi tunavyokata hapa, basi tunakuwa tunaacha nafasi kwa ajili ya kiki na snare, no, kiki na bezi basi vipate nafasi nzuri kabisa katika eneo hili hapa.
Ndawe ulivyo kimwana pigo za kuwinda sina.
Sasa hapa utakachokifanya utakuwa unafanya sasa kitu ambacho kinaitwa hunting. Hunting sasa ni kutafuta frequency husika, kama kwa mfano sasa kama utapita sehemu ambako utakuwa unasikia kuna frequency zimechomoza sana, itabidi basi uzipunguze, na kama utakuwa unapita sehemu alafu utakuwa unasikia sorry, ngoja niongeze sauti hapa.
Domo lipsi denda koni ya kulamba sema miguno kisandawe ulivyo kimwana pigo za kuwinda.
Yes, kama nilivyokuwa nasema, kama utapita sehemu alafu utasikia sasa frequency ina matatizo, itabidi kuipunguza, na kama basi frequency inaongeza ladha au inaongeza presence katika instrument husika, either iwe ni vocal kama hapa ninavyofanya, au itakuwa ni kick, au itakuwa ni snare, au itakuwa ni chochote kile, basi utaipa power kidogo ili kuongeza sasa uwepo au kuongeza ladha ya hiyo instrument yenyewe. Kwa sasa hapa utakuwa unabonyeza hii alama ya phone hapa ili kusolo, alafu unakusikia frequency husika. Mfano hapa inabidi kupunguza kidogo, alafu unatafuta tena frequency nyingine.
Ili niishi nawe wanichezesha vanga pigo za kudanga. Domo lipsi denda koni ya kulamba sema miguno kisandawe ulivyo kimwana pigo za kuwinda. Mwenzako shajipanga japo za kuganga sema ili niishi nawe wanichezesha vanga pigo za kudanga ni kama meokota domo lipsi denda koni ya kulamba sema miguno kisandawe ulivyo kimwana pigo za kuwinda sina. Mwenzako shajipanga japo za kuganga sema ili niishi nawe wanichezesha vanga pigo za kudanga huna. Ni kama meokota domo lipsi denda koni
Sasa kama unavyosikia hapa, kuna ladha au kuna uwepo, kwa hiyo itabidi kuboost katika eneo hili ili kuongeza sasa ladha ya vocal yetu.
ya kulamba sema miguno kisandawe ulivyo kimwana pigo za kuwinda sina. Ngasema ili niishi nawe wanichezesha.
Kwa hiyo kiufupi, kazi ya EQ kama nilivyokuambia ni kushape tone ya instrument kwa either kukati frequency ambayo haitakiwi, alafu kuboost frequency ambayo inatakiwa au inaongeza ladha au uwepo katika hiyo instrument husika. Na EQ ambayo binafsi naipendekeza zaidi uwe unaitumia hasa kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutumia EQ ni parametric EQ. Sio lazima iwe Pro Q3 au aina hii, lakini iwe yoyote ile, lakini iwe ni parametric EQ kwa sababu inakuwa inakuonyesha kabisa kwamba hiyo instrument yako inachukua nafasi zaidi katika frequency ipi na haichukui nafasi katika frequency ipi, basi ili Uondoe frequency ambayo haitakiwi kwa ajili ya kuacha nafasi kwa instrument nyingine zipate nafasi yake, lakini kwa kuboost frequency ambazo zipo active zaidi katika hiyo instrument ili kuipa power zaidi na isikike vizuri katika mziki wako mzima kwa ujumla. Sasa kama utakuwa na swali lolote lile kuhusu nilichokifanya hapa au utakuwa unahitaji tutorial kwa ajili ya kitu kingine ambacho kinakusumbua, basi niandikie hapo chini katika comment section, alafu na mimi nitafanyia kazi hilo swali lako au hitaji lako. Lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, basi subscribe hapo chini, lakini turn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na post video mpya. Lakini kama unahitaji projects kwa ajili ya mazoezi, unahitaji sample, unahitaji loops, unahitaji plugs, basi linki zipo chini hapo kwenye description, unaweza ukaenda ili kupata kile ambacho unakihitaji. Lakini kwa mawasiliano zaidi, namba zetu zipo chini hapo, unaweza ukatupigia moja kwa moja au ukatucheki WhatsApp kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.